My part ananiambianga, "What would you like to try?" Enye ni nini unaona ile swali yenye unaulizanga mtu wako, "Do you have any fantasies?" Any fantasies ni kitu yenye una fantasizing nayo kwa akili, unasema, "Guy, aki kitu naweza taka kujaribu na mtu wangu inakaa kukua fun." Sasa hizo vitu ndo tunaulizana. Wewe shika simu, tunaulizana. Sasa hizo fantasies we just explore together, but vitu zenye sitaki mimi sifanyi. Kama si mtu nayo sifanyi. Hiyo nayo ni uongo. Mimi kwanza, hey, Mungu, mimi naonanga mtu akiniacha. Tuseme nikupee simu tu leo, uniache kesho, sintajiua. Lakini kuna watu tena hawajali as far as they impress they are wazungu. Eh, mimi hapana. Mimi hiyo ya kudate mzungu kumuimpress. Acha tu date, tupendane, nikupee mapenzi, unipee mapenzi na pesa, nikupee peace na happiness. Hizo vitu zingine Official Stacy uliza, but si mtu si mbaya. Acheni niwaambie watu wenye wanasema si mtu si imagine personally mimi mwenyewe nikienda choo saa zenye uko constipated you feel pain. Sasa kama hujai jaribu, unless wewe ushajaribu and you know, or maybe umezoea, mi sijui, ama maybe ako na kadik kadogo. Eh, mimi uoga na kama kidole yenyewe nitapiga nduru mniokote kesho Tanzania. Hey, by the way, mi naonanga unaona kama venye nyinyi mnaweza kaa hivi mseme kai mi naweza tamani hii sweta kama hiyo yenye Jay amevaa. Hadi mi nakaanga hivi saa zingine naona maybe niseme mtu ameenda, nione mtu amepost ameenda Zanzibar, mimi nasema eh, hadi mimi nataka kwenda Zanzibar. Sasa mtu wangu akikuja namwambia eh, pia mi nataka kwenda place fulani. Hata sisi bado there are some things hatujafanya bado tunataka kufanya. Ushaitumia rose? Ah ah, sijaitumia rose, but nishaitumia vibrator. Eh, mimi mwenyewe siwezi imagine hiyo vibrator inafikanga mahali hata siwezi take it, naitumia like 1 minute 2 minutes nasikia imenizidia, I can't do it. See you answer me boy kamam. Umeniambia ask, uko na swali nikakwambia ask, lakini sijaona swali ama imefiltariwa. Hebu uliza tena. Nimeona swali, sijaona swali but nimeona umesema unataka kuniuliza. Rose ni nini jamani? Rose si ni kale kakitu mademo wanatumianga but mi sijai katumia hata sijai kashika. Ni nini? Lakini pia mimi kuna vitu natamaningi.
Jay, nikuulize kwani mtu
Eh?
Nikuulize Jay,
Eh.
mbona watu wengine wakipata wazungu wanajionanga wako majuu sana? Yaani hatuwezi ongea na demu hivi venye wewe unaongea hivi ujibu mtu imagine. Mwingine ako na maringo, mwingine anakutukana na hakuna kitu umemuuliza mbaya. Sijui wasichana wengine wanakuanga aje.
Sasa mbona mi nikutukane na hujanikosea? Asanti Alma.
Venye nimeshinda nikikuuliza hapo maswali imagine umenijibu poa mpaka nikafriend kasema sitoki hii life. Venye simu imeenda nimekasirika aje, wifi na ikaenda.
Imagine tuseme mimi nimekuja live, nimekuja live kama si nyinyi mnaniangalia, mnafikiria mi naweza si nitakaa hivi nione ah, hata hakuna kitu tunafanya, mi ni end to live.
Eh?
So we interact, I be happy. Weka fukusui matako yako. J ndio hiyo hapo juu. Mnaona swali ya Sweet, tunaona swali ya official mahali? Yes, Wanjiku Maina.
No, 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 no.
Eh, iko wapi?
Eh,
Iko wapi? Umeiona? Tuseme ni tuseme nikuja hapa live saa hii, maybe mtu aniulize ulitoa mtu wako wapi?
ishapita labda. Mm. Mm.
Nishinde nikwambia, sasa mnataka kujua nilitoa mtu wangu wapi ndo mfanyie nini? Si nyinyi mwende mtafute watu wenu. Mtu mwingine tena aniulize, sijui wewe nini. Sasa nimekuja live kufanya, si ningekaa tu na huko kama sitaki.
Ndio hiyo unaulizwa hapo. Kisha kuna kitu anakuuliza.
Ay, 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 ay. I'm asking, do you normally send your man nudes?
Umeona official swali Kenya anakuuliza?
Eh, nimeona kenye ananiuliza.
Oh.
Official ni dem ama ni chali? Hebu ni mstalk. Aya, siwezi stalk mtu nikiwa live. Official Stacy, oh Stacy ni.
Ni dem.
Eh, I send him sexy pictures and sexy Sexy whatever. I send him sexy
Mzungu lazima ukuwe sexy, my dear.
sexy photos. Si nimewambia mimi kuna messages I need to send, kuna videos I need to send, kuna photos. Si nimewambia na nikasirikianga na niambia, yani unatumia watu TikTok video lakini mimi hata huwezi hata nikumbuka. Why? Mimi hufanyi unakaa hapo una chat na watu TikTok lakini mimi you are not sending messages. So I need to. Mimi nauliza ukichange location alafu take kumeet unasemaje?
Lazima.
Acha nikwambie mrembo, tuseme wewe umechange location uko Badoo ama uko Tinder, make sure kwa bio yako umeindicate I just changed my location so that naweza extend search yangu mpaka huko nje ni meet people from outside. Unaona?
Okay.
Wanajam vibaya.
Yeah.
Mi siwezi jam juu sasa naweza kuwa nimekuja live kufanya nini kama siji, unless mtu aniulize kitu inani kama wao wenye walikuwa wananibo sasa maybe kama wao, lakini hizi zingine hizi ni vitu za kawaida. Mi niko na mwingine akikazana, hebu jibu jibu hao watu sweet ni kuja yake nimekazwa choo.
Kuna vitu zingine normal. Mm. Sawa, ngoja mi sasa hata najibu ni mwenyewe ni mshamba, mi mwenyewe nimekuja kukuuliza maswali. Mwongoje tu mpaka arudi. Mimi niko na mwingine ha? Mimi niko na mwingine stori za simu tu, sijali hivi mpaka ulipe ndo uchanganyikishe. Hiyo hiyo mwongoje tu nani akuja wajibu. Mwongoje wajibu. Mi nataka kuuliza, huwa nyinyi mnaulizwanga kasusu kama mimi ama mtu anakwambia eti kaa kwa video call? Eh, Mungu wangu we, mi siwezani na hiyo kitu kwanza. Sio mapenzi ikae. Ati kaa kwa video call unionyeshe yako kasusu. Mi nikuonyeshaje kasusu my dear, na hakuna kitu unanisaidia. Hey! Ati ni vitu za kawaida nomo. Nomo gani? Mi yenyewe nikikuuliza pesa siku moja unaniambia ati mi siwezi kusendia pesa mpaka nikujue vizuri. Hata mi siwezi kuonyesha kasusu mpaka nikujue vizuri. He,
Umenitengenya kidogo, nimerudi.
hatuja kusengenya. Unauliza tu usionyeshe sura.
Niko na mjima ni hataki kutuma pesa. Mi niko na mwingine anakazana stori za sim tu na threesome. Acheni niwaambie, mimi kama mtu ananiforce nifanye anything, mimi eti kama hiyo ndo itakuwa kitu yenye mimi siyuko comfortable nayo. Yeye mwenyewe anakwambia akufanyie sim tu, hebu wewe mwambie kama wewe unaweza mfanyia, uone kama atakubali. Juu yeye akikataa, mbona anakataa?
Nataka mtu akuharibu matako.
Atakwambia tu maybe I am not gay. Unamwambia pia mimi I am not gay, I am a lady, mi niko na shimo ya msichana, ni nini ingine unataka?
Mm. Ni ukweli wallahi, ni ukweli. Wewe unataka kuharibiwa alafu ukienda kwa ndani unajiendea choo.
Akutumie. Unaona hawa watu, unaona hawa wazungu wa kuongeshana wenye wanasemanga eti umtumie nudes kama unataka and you're comfortable, sawa wewe tuma, lakini atume pesa mwanzo, alafu wewe ndo umfanyie hivyo.
Yeah.
Pesa zenye unataka, sio zenye yeye atasema, zenye wewe utasema,
Yeah. Na usimuonyeshe sura.
na usimuoneshe uso pia. Eh.
Mhm. Ukimwonyesha utatrend hii TikTok na Telegram.
Siku hizi wazungu kwanza wanajua TikTok. Eh. How do you change location in Badoo?
Unaweza kuambiwa hii.
Unaona location Badoo unaendanga, kuna mahali kwa encounters hapa juu hapa kuna mahali kuna tu line kumekaa hivi na iko na tu dot tuwili, ufinye hapo, alafu hapo inakuletea location, mahali uta change age, mahali uta set filters zako zote zenye unataka.
Mm. Na hizo hapo huwa mnalipianga.
Mi sikulipia but nilipata mtu amelipia na wakanipea premium. Mi sijui walinipea aje premium juu mi sikulipia.
So hapo kenye ulitumia ni gani?
Mi nilitumianga Badoo. Unaona ma exes wangu wote nimewatoa Badoo.
Mm.
Mi ni kai, mimi nimedate watu wangapi before ni settle. Mungu hadi alisema wewe umezurura sana, tulia sasa mamu,
Wewe tulia hapo.
tulia, ngoja pea wengine chance bana. Eh, mi naye nilizurura. Mi nakwambia ningewahi patana na mzungu leo aniambie tupatane leo leo na nitaenda.
Oi.
Nitaenda akiniambia ati twende tupatane nini fulani, inaitwaje, restaurant fulani. Kwanza mi nilikuwa nafurahia watu wenye wananiita zile restaurant ziko kwa beach.
Mhm.
Hey. Alafu mimi sasa nina dress to kill.
Mhm.
Mimi hata sitaki kujua kama utaniproposia uniulize do you want to be my no, naenda. Nilikuwa naenda all those dates zote naenda.
Bora mtu asiniambie unanipeleka kwake. No. Sasa unajua ukienda hizo dates obvious mkiongea utasikia is this a D, thank you.
Mm.
Utasikia is this person a potential husband or boyfriend. Lakini wale wa kusema eti uende kwao siku ya kwanza ho.
Mm. Mm.
Mimi bado nafungua account next thing I'm blocked. Unajua ukiulizia pesa bado, ukiongea vibaya, ukisend nudes utaflagi ama mtu akikuripot pia.
Mm. Mm.
Mtu akikuripot ndo naambianga watu, mbona ukipeana namba ya uki exchange namba na mzungu hiyo hiyo tu time we make sure umemblock wa kwanza.
Oh. Mm.
Juu mnaweza enda WhatsApp mkose kusikizana vitu wanataka, alafu aende huko akuripot. Sasa ukiripotiwa na wazungu kama karibu almost five, si bado itakuflag na inakufungia. Sasa you have to go back again.
We, we, lakini mzungu hapatikani hivi hivi. We. Hey.
Hey, wazungu muwatunze kama mayai, lakini tena do not impress him vitu hutaki kufanya eti juu unaogopa akuache. Hey, watu
Ya kwache.
ati wewe una get out of your comfort zone, unafanya vitu zenye we hutaki ndo umfurahishe, na akikuacha bado.
Kwanza
Kuna watu wanafanya na wanaachwa bado.
na kwanza watu wanakulana simu tu, yani kwanza unaanzaje kupea mwanaume simu tu? Ni nini amekufanyia mpaka umpe simu tu? Surely.
I guess ni watu wenye wanakuwaga already wamezoea na hawaoni anything to lose.
Siwezi.
Download Parallel app then mtu mwenye hutaki block ukisonga. Mtu mwenye hutaki una block tu.
Mi kuna rafiki yangu mwingine hapa ananiambia nitafutie mzungu ako Malindi, acha tuone kama atanitafutia tu.
Wewe uko Mombasa?
Rafiki yangu ndio ako Mombasa, hata tulipata naye kwa life ya bwana yake wakigombana na bwana, mi sikuwa najua ni bwana na bibi. Mi nasikia mbona unaongelesha Isha sana kwa hii life, kumbe ndo mwanamke unakatianga. Mi niko zile za we mwanamke mwenyewe, niko na bwana amenishinda, wako napeleka wapi? Eh, si demu akani DM nikamwambia kitu sikosane kwa ajili ya mwanaume.
Mm.
Juu mi nasikia nikipanda my love wako ndo huyo, demu anashuka chini pap.